Tayari Harmonize na Kajala wamerudiana, kila mtu anafahamu hilo, na wale wote ambao walikuwa waamini leo wameweza kuamini baada tu ya Kajala kuweza kuposti video ikimwonyesha anasikiliza wimbo wa Harmonize Deka ambao umetoka siku ya leo, lakini pia alikuwa akisikiliza wimbo huo kwenye gari ambalo amepewa na Harmonize Range. Katika zile Range mbili, mojawapo leo imeweza kuendeshwa na Kajala na pia ameamua kusikiliza wimbo wa Harmonize kwenye gari hiyo. Sasa hii pia ikawa tayari tumeamini kila kitu kwamba tayari wawili hawa wameweza kurudiana, lakini maswali ya mashabiki ikawa kwamba Harmonize alimtangaza Kajala kama ni meneja wake, sasa hivi atakuwa akisimamia kazi zake, lakini tumeona video ambayo inadhihirisha tayari kwamba wamerudiana, kwamba kila kitu kiko shwari, na inafikia wakati kwamba Kajala anasikiliza nyimbo za Harmonize, inamaanisha kwamba hakuna tatizo lolote ambalo lipo kati yao. Sasa wakatamani pia kujua kwamba sasa kama ni meneja wa Harmonize atafanya kazi vipi, lakini pia kazi zake ataanza lini, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mtu akiwa amepewa cheo kwenye Instagram yake pia atakuwa akibadilisha na nini, akaandika hivyo kuhusiana na hiyo kazi ambayo amepewa. Lakini kwa upande wa Kajala ikawa ni tofauti sana kwamba baada ya kupewa meneja pale Konde Gang, lakini bado akawa hajaandika chochote ambacho kinahusiana na Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hilo ndo swali ambalo watu wengi sana walikuwa wakijiuliza. Lakini kwa upande wa Harmonize amejaribu kufafanua kwamba Kajala ameanza kufanya kazi, lakini pia moja ya kazi yake ambayo ameweza kuifanya ni kumfanya Harmonize kupata visa ya haraka ya kwenda Uturuki, ambako kesho nadhani Harmonize atakuwa njiani kuelekea Uturuki, ambako pia aenda kufanya kazi, ambako kule anaenda kufanya show. So ni namna ambavyo Harmonize amejaribu kuelezea mashabiki zake kwamba wasio na wasiwasi, na Kajala tayari ameweza kufanya kazi, ameanza kufanya kazi kama meneja ambaye yuko pale Konde Gang. Kwa hiyo wote wale ambao walikuwa wakijiuliza kwamba Harmonize atafanya vipi kazi na Kajala, na ukizingatia kwamba ni mpenzi wake, lakini pia watu wakasema kwamba wanatamani kujua kazi ya kubwa ya Kajala ni ipi, kwamba atamsimamia Harmonize kwa upande upi, kwamba atahakikisha kwamba anaenda mbele kwa namna ipi, yani atasimamia kazi zake kwenye show ama atapokea deals za brand ambassador au vipi. Lakini Harmonize amejaribu kusema kwamba moja kitu ambacho ameanza nacho Kajala ni kusababisha kupata visa ya haraka kwenda Uturuki. So ni kitu kizuri ambacho Harmonize amejaribu kukieleza ili kuondoa utata kwa wale wote ambao walikuwa wakijiuliza na walipata tabu sana kufahamu namna gani ambavyo Kajala atafanya kazi na Harmonize. Lakini pia watu walikuwa na wasiwasi, Harmonize ameamua kuondolea wasiwasi kwamba wawe na amani kabisa kwamba kazi itachapika vile ambavyo inatakiwa na bibie Kajala ambaye ni mpenzi wa Harmonize. Unajua penzi lao bwana limekuwa na mambo mengi ambayo yalitokea, lakini sasa hivi wacha waenjoy. So tumeona jinsi ambavyo watu wamejaribu kuwapongeza hata wale ambao walikuwa wakiponda kwamba hawawezi kurudiana, mara Harmonize anajishusha, mara Kajala hawezi kumrudia Harmonize, itakuwa kama vile anajishusha. Wote wale ambao walikuwa wakitupa vijembe leo wameweza kukaa chini na kutulia, na hakuna mtu ambaye anamponda Harmonize wala Kajala, kwa sababu haya ni mapenzi, na mapenzi bwana anasema kwamba hayaingiliwi. Hizo ndo story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Niachie comment kwenye comment section.